Ni wa ODM. Mnatupatia aibu. Nyinyi watu wa Vihiga mnatupatia aibu. Ati seneta wa Musalia tena akuwe ODM. Watu wa Vihiga, I want to talk to you here today. Kutoka leo viongozi wa Vihiga ambao mnasimama hapa, muache sisi tuombee Musalia kura kule nje. Hapa hakikisheni kwamba serikali ya hapa ni serikali ya ANC in 2022. Sababu itakuwa aibu Mheshimiwa Musalia ako State House na gavana wake ni wa chama ingine. Ati Uhuru Kenyatta gavana yake akuwe gavana wa ODM. Ati Raila Odinga gavana yake akuwe gavana wa UDA. Ati William Ruto gavana yake akuwe gavana ya ODM. Nyinyi watu wa Vihiga, I know I'm too young to advise you, lakini ni lazima muamke kwa usingizi. Mheshimiwa Goi, kama hautahakikisha umekuwa gavana hapa, Mheshimiwa Musalia akikuwa rais, usijaribu kuja State House. Wewe ukae tu hapa bana. Uanguke na ukae hapa. Usikuje karibu na State House bana. Because mimi ndio nitakuwa huko nikiangalia wewe ni nani, napima wewe COVID ukiingia kule ndani. Si ndio? So mimi nawaomba tafadhali. Nawaomba msianze kuleta siasa ati kwamba huyu Agoi sijui hatoshi, sijui. Angalieni kwanza interest za Musalia Mudavadi. Msimwaibishe. Wanakuja hapo wanasema hata gavana ya Musalia ni wa ODM. Hiyo ndio madharau, hapo ndio madharau imetufikisha na hao watu. Tunataka tuwafundishe adabu. Kwa sababu kule Kakamega mimi nimeshafunga huko gavana huko na mngoja tu kuapishwa. Na hiyo siku ya kuapishwa Savula utakuwa pale, tutatafutia kiti ya kukaa, utakuwa sawa kabisa. Sababu yeye ni rafiki yangu. Yeye akipata mimi nimepata, si ndio? Mimi nikipata yeye amepata. Hakuna mtu ataumia kule Kakamega because Kakamega we are working as a unit. We want the same ikuje hapa Vihiga. Mwisho kabisa, mimi leo party leader nimenunua ng'ombe. Nataka kukupatia ng'ombe kubwa ndume kwa sababu umekuwa sasa mwanaume kisiasa. Siku hizi ninaona umekuwa na msimamo thabiti na heshima imeanza kukuja. Watu wameanza kuheshimu Musalia Mudavadi kwa sababu ya msimamo wake. Mumeona hata juzi, na hiyo msimamo yake imefanya watu wameanza kumtamani sasa. Mumeona hata juzi wakati watu walikuwa wanazindua kitu fulani kule Kasarani inaitwa Azimio la Umoja. Wameenda kule Kasarani wakakaa, ati wamealika Musalia Mudavadi. Musalia akasema mimi ni mwanaume kama hao, mimi siwezi enda kwa harusi ya mwanaume mwenzangu na tutatafuta bibi moja. Mheshimiwa Party Leader, mimi nakushukuru, that was a very good stand. Tulikuwa tumekaa na Musalia kule kwa hoteli tukikaa tukijivinjari kila wakati, wako Kasarani lakini wanapiga simu. Sisi tunaona tu missed call Raila Odinga, missed call Raila Odinga, missed call. Hiyo simu Raila utapiga mpaka tuingie State House ndio tutashika simu yako. Ama mimi naongea vibaya? So Musalia, wewe shikilia hapo bwana. Hiyo simu ikilia unapatia mimi ndio nashika. Hatutaruhusu kama kwa Biblia, mnajua yule bibi ya Lot walikuwa natoka mahali akaangalia, wakamwambia msiangalie nyuma. Wakati aliangalia nyuma aligeuka akakuwa chumvi, jiwe la chumvi, si ndio? Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ulikuwa katika muungano wa NASA, wewe na Kalonzo. Angalieni mbele. Mkiangalia tu nyuma, Musalia unakuwa kama bibi ya Lot, unakauka. Angalia mbele, mtu asiwadanganye. One Kenya Alliance sasa hivi mmeanza kushikana. Musalia, you've become lucrative. That is why unaona walikuwa nasema ati farasi ni mbili peke yake, ati Raila na Ruto. Mnaona Raila anatafuta Musalia. Juzi Ruto amekuwa hapa anaomba kufanya ushirikiano na Musalia. Musalia endelea kukaa tu ngumu hivyo hivyo hivyo. Hawa watu karibu tunafinya kabisa. Wewe kaa ngumu, we want to support you. But as we are supporting you, Musalia Mudavadi.